Miaka 60 ya uhuru wa nchi ya Tanzania. Pamoja nami nipo na Jenerali mstaafu George Waitara ambaye naye ni miongoni mwa wapandaji mlima ambao wataenda kuadhimisha maadhimisho haya katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Jenerali, shikamoo.
Marhaba.
Habari za siku nyingi?
Salama kabisa, sijui wewe.
Mimi niko vizuri na unanifahamu ni mpandaji mlima mwenzako.
Uko tayari?
Niko tayari.
Usiishie katikati.
Hapana, nitajitahidi nifike na ninaomba hata wewe ufike. Ni mara kadhaa tumepanda pamoja mlima huu. Pengine mapenzi haya ya kupanda huu mlima pamoja na haya ambayo umetuambia ya Mwalimu Nyerere yalianza lini na yalitoka wapi? Kwa sababu umekuwa ni mkereketwa halisi na kufahamu. Hii ilianzia wapi?
Swali zuri sana hilo. Wakati na nikiwa mkuu wa majeshi kabla sijastaafu mwaka 2007, alikuja ofisini kwangu Jenerali Sarakikya mstaafu, ni mkuu wa majeshi wa kwanza wa nchi yetu huru. Yeye ameupanda mara nyingi sana. Sasa akaja akaniambia sasa ameacha kupanda mlima na haoni taasisi yoyote ambayo inaweza ikaendeleza kupanda mlima Kilimanjaro. Na kwa sababu sisi ndio tulipewa kazi ya kuweka bendera kule juu, nadhani jeshi ndio taasisi au ndio chombo ambacho kinaweza kuendeleza hili zoezi. Nilitafakari alafu nikacheka tu, nikamwambia basi nitachukua hayo maagizo yako. Nilimtumia, nilisema yeye kastaafu, lakini nikasema basi maombi yako nitayafanyia kazi nikiwa mkuu wa majeshi.
Ukiwa mkuu wa majeshi wakati mkuu wa majeshi unachukua maagizo mazito. Safi sana.
Niite maagizo japo ni maombi, lakini kwa namna alivyoiweka ni uzalendo ule, alafu ni kama vile anakumbusha tuliweka sisi kule, sasa tunamwachia nani?
Ni maombi lakini
Sasa ikabidi nianzishe utaratibu tu, na nilipostaafu basi nikawa sasa mwenyewe na ongoza tena kupanda huo mlima tangu 2008 mpaka leo, kila mwaka wanajeshi wanapandisha bendera huko, alafu baadaye na wengine tunaendelea nao, na mwaka huu watapandisha bendera, na nategemea mwaka huu na mwenge upandishwe kule. Idadi ambayo nimeambiwa tunapanda kesho mlima 140 ni record, haijawahi kutokea katika msafara wa ruti moja. Nadhani hiyo imewekwa rekodi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Watanzania sasa wamehamasika, na wao sasa kwa wingi wao huo nadhani watawashawishi na wengine miaka ijayo. Kwa hiyo sasa itakuwa ni kitu ambacho kimezoeleka kwamba tunautangaza mlima wetu, na ndio moja wapo kutangaza mlima wetu kiutalii vile vile, pamoja na maneno mazito hayo mwalimu aliyosema. Na naona sasa mlima Kilimanjaro inaeleweka uko wapi?
Tanzania.
Uko Tanzania. Na mnajua hilo. Sasa kwa kuupanda sisi wenyewe ndio tunaotangaza, sio watu wengine waje kututangazia. Kwa nadhani kama ni ujumbe tayari tu ulishafikishwa.
Nakushukuru sana. Ni mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali George Waitara huyo akitupa japo kwa uchache simulizi tamu kabisa za upandaji wa tukio hili la upandaji wa mlima Kilimanjaro. Limeanzia wapi, chimbuko lake na yale mapenzi ya dhati ambayo anayo yeye na Watanzania wote kwa ujumla katika kupanda mlima Kilimanjaro. Shime kwa Tanzania kushiriki kwa pamoja katika tukio hili adhimu kabisa la kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania kwa kupanda mlima Kilimanjaro hapo kesho Desemba 5 na kuhakikisha Desemba 9 maadhimisho haya yanafanyika katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Ni kwage hapa ni Moshi na mimi ni Doto Kadoshi wa TV saa moja. Kwa heri kwa sasa na kazi endelee. Tukutane kileleni. Asante sana jina.
Asante sana.
Haya.